Nakupenda. Niko tayari kwa lolote. Niko tayari kwa lolote, Shani. Tatizo moyo. Tatizo moyo. Shani, nisikize. Haijalishi mimi nitapitia kwenye magumu gani, haijalishi mimi nitapitia maumivu gani, lakini hapa utoki mpaka ufungue kinywa chako uniambie unanipenda au unipendi. Sawa. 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 Sawa.
Atanasi! Watanasi! Bro Atanasi! Watanasi! Vipi blaza? Blaza, nimekuja kwako, mdogo wako nina tatizo linanitatiza ndani ya kichwa changu. Siku ya pili leo shemeji yako simuoni nyumbani. Zeni nampigia simu yake simpati.
Wewe ni mwanaume, unabidi utumie akili. Kama umuone kwa upajui,
Blaza, nimeshafika mpaka kwa wazazi wake, lakini hakuna msaada wowote wanaonipatia. Nimekuja kwako kama rafiki yangu wa damu, kufa na kuzikana. Nisaidie, nipe msaada, tumtafute shemeji yako. Au ninavyoteswa mimi na mapenzi, wewe kwako ni furaha.
hao ni wanawake. Wanawake wana mambo mawili, kupenda na kutokupenda. Ukiona ameondoka kwako, ujue hajakupenda. Usiforce mapenzi. Alafu kwa nini unajitesa? Ila kumbuka kwamba ukiona kwamba wewe wako ameondoka, ila yupo sehemu ambapo alipoenda, na sehemu hiyo ndio inamfaa. Kwa nini ujihangaishe? Kwa nini ujitese?
Blaza, mbona sikuelewi maneno yako? Nimekuja kwako kama rafiki yangu, kakaangu, na kurespect. Naomba msaada, tusaidiane kumtafuta. Leo unaniambia maneno kama hayo? Au unajua chochote kinachoendelea juu ya mke wangu?
Sikiza, jiongeze.
Kuja kwako kuomba msaada kumtafuta shemeji yako, unaona najitesa au unaelewa lolote juu ya mke wangu sasa hivi? Basi haina shida. Mimi ngoja nifike kituo cha polisi nikatoe ripoti ili tujue nini kitaendelea juu ya swala hili.
Shani, nakupenda.
Anakutafuta, anataka kukuona, ila huwezi kutoka hapa mpaka unikubalie mimi. Shani, nakupenda. Naomba unijibu, unanipenda? Eh? Eh? Wow. Hey. Ah, so.